Kauli hiyo imetolewa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya Dodoma ambaye ni afisa tarafa Dodoma mjini, Bi Zainabu Isa, alipotembelea wagonjwa na kuwalisha vyakula kwa kushirikiana na marafiki wa Sheikh Mweri katika hospitali ya rufaa ya mkoa Dodoma. Akizungumza baada ya zoezi hilo, Bi Zainab ameomba wadau wengine kufika katika hospitali mbalimbali ili kujua changamoto zinazokabili wagonjwa.
Faida ya ambao wameweza kuja leo tu, kwa sababu najua mmekuja na mmejifunza vitu vingi kweli kweli. Unapata kufungua kichwa kwamba unapokuja katika hospitali kwamba si kumbe mazingira ya nje peke yake yanaleta nini challenge yoyote. Inabidi kutembelea na mazingira ya hospitali uweze kuona challenge ambazo wagonjwa wanazipitia na wewe uone, ufikirishe akili yako. Wanajai wanafanya kazi kubwa mno. Yaani Mwenyezi Mungu awabariki sana na waongezee kheri. Aongezee kheri. Kwa sababu wanatoa huduma kwa wagonjwa kila siku iendayo kwa Mungu. Asubuhi, mchana na usiku. Asubuhi wanahakikisha wanapika uji. Saa 12 uji unakuwa umekwishamalizika kupikwa. 12 wanaanza kugawa, wanatembelea wodi zote za wazazi, za wale wenye wodi zile za ajali. Yaani wodi zote wanapita wanagawa uji. Na ni kila siku. Mchana bado pia wanafanya nini? Wanapika. Lakini hiyo ni mapenzi yao kwa dhati yao, wote wanatafuta nini? Akhera. Unaona? Wanatafuta nini? Zile kheri za Mwenyezi Mungu. Sasa unaweza ukaona wodi kuanzia ya kwanza mpaka ya ngapi? Ya tatu. Na hapo tumeenda ile wodi ya wazazi ni chache tu. Bado kuna na wodi zingine ambazo hatujapita. Wamekuwa wakipita kila siku. Kwa hiyo hebu tukae chini kwa dakika moja alafu mjifikirie ni namna gani JAI wanafanya kazi kubwa mno katika kuisaidia jamii.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa Dodoma kupitia mwakilishi wake Paul Mageni amemshukuru mkuu wa wilaya Dodoma pamoja na marafiki zake kwa tukio hilo na kuziomba taasisi nyingine kuiga mfano huo.
Sio kwa lazima, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kutokana na shida mbalimbali ambazo wanazo. Kwa kweli kitendo hiki ni tukio kubwa sana, ni tukio la kiimani, kwa sababu tunasema wenzetu waliopo hapa sio wamependa, lakini mazingira yamewalazimisha kutokana na shida mbalimbali ambazo wanazo. Walitamani hiki walichokipata leo kidogo, basi wangeweza kukipata nyumbani kwao. Lakini sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kupitia ofisi yake akaguswa, akaona kwa ni vizuri sasa atoe chochote kwa ajili ya kuja kuweza nao kushiriki nao pamoja kwenye hii sikukuu, kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya 2025. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa tendo hilo. Lakini kingine niombe sasa wadau wengine ambao pia watakuwa na nia njema, wenye mapenzi mema, watakaoguswa na tukio kama hili, basi wajitokeze kuja kuwasaidia ndugu zetu. Hawa waliopo hapa ni ndugu zetu, wanatamani kuwa kule mitaani, lakini
Naye mwenyekiti wa taasisi inajihusisha na kutoa huduma kwa wagonjwa na yatima JAI mkoa Dodoma, Ali Kanda, amesema kitendo cha taasisi hiyo kushirikishwa katika zoezi hilo ni ishara ya kutambua mchango wao.
Tuje tushirikiane na JAI kwa ajili ya wale wenye mahitaji muhimu katika hospitali yetu. Kwanza ili kabisa nawashukuruni sana, mmefanya jambo kubwa sana ambalo litabakia katika historia yetu. Ndugu zangu, kwa ufupi, bila kuwachosha, sisi tunashughulika katika hospitali hii ya rufaa na baraka zote tumezipata katika ofisi ya mganga mkuu.
Maliki Masudi na Khadija Yusuf ni marafiki wa Sheikh Mweri. Wameeleza mguso wa tukio hilo ambalo wamelifanya kwa ajili ya kuwa sehemu ya JAI katika kuhudumia wagonjwa.
Ambao wote kwa umoja wao, wengi walikuwa safarini, lakini kwa kuona hilo muhimu hapa wangekuja ni wengi sana, lakini waliweza kukubali kuchanga michango yao, ilikuwa mbali. Lakini kipekee niwashukuru ndugu zangu hawa.
Vitu ambavyo nimekutana navyo leo, kwanza sikutarajia kama naweza kukutana navyo.
Kwa hiyo tunapenda kwanza kumshukuru mkuu wetu wa wilaya, amekuwa pamoja nasi katika matukio mengi ya kijamii, lakini pia hospitali ya General yenyewe kwa ujumla pamoja na JAI ambao wamebeba mzigo mkubwa ambao kiukweli leo nimelia pale wodini. Yaani mambo yanasikitisha. Naamini jamii nyingi kama zitakuwa zinakuja hospitali utajiona tajiri. Tuna kila sababu ya kuja kuwasaidia JAI kuhakikisha tunafanya mambo mengi kuwasaidia wenzetu hapo wanaumwa.